Tukirudi kwenye somo letu baada ya kusema haya machache. Somo letu lina jina kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Somo letu lina jina kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Katika kufuatilia somo hili tumetazama mambo mengi sana, mengi sana, na tulikuja kutazama maeneo 7 nje ya jengo la kanisa. Tulitazama maeneo 7 ambayo huathiri imani yetu kama Wakristo, huathiri imani yetu kama Wakristo. Na tulitazama maeneo haya kama eneo la media. Eneo la media huathiri sana imani yetu. Wewe unayetuangalia kwa njia ya mtandao, unajua hakika kwamba umeweza kufuatilia kipindi hiki sasa, na pengine umefuatilia vipindi vingine vingi vya watumishi tofauti tofauti na mbalimbali, kwa sababu media imeweza kukufikia. Lakini si tu kwamba media imekufikia katika kutufuatilia, pengine pia media kuna wakati imekusogeza mbali na Mungu, kwamba kuna wakati umekuwa ukifuatilia kitu fulani zaidi na kukuchukulia muda wako zaidi kuliko ambavyo Mungu unampa muda wako. Kuna tamthilia zinaendelea mbalimbali za Kiswahili, za Kinigeria. Kuna picha kwa maana ya filamu zinaendelea. Siku hizi kuna picha au filamu pia zikiitwa seasons, yani picha zinazotolewa kwa awamu na vipande vipande, na nyingine huwa ndefu sana, na wakati mwingine katika kuzifuatilia pengine tumekosa hata kula, tumekosa kufanya mambo mengine. Kwa wanafunzi wanajua wakati mwingine wametumia muda mwingi kufuatilia picha hizi za seasons kuliko kujisomea binafsi, kuliko kufuatilia mambo yale yale ambayo wangeweza kutumia mtandao huo huo kujielimisha katika mambo mbalimbali yanayohusu fani au kitu anachokisoma mahali hapa. Hizi ni athari za media. Kwa hiyo unaweza ukaona wazi jinsi ambavyo maeneo haya ambayo tuliyatazama, narudia haya kwa kifupi kwa ajili ya wale wageni, na baada ya takriban wiki 4 kutokuwa hewani, nataka tufanye kidogo marejeo ili tunapoanza kuendelea na ile sehemu ambayo tulikuwa tumebakisha tuwe na mtazamo sahihi na tuweze kufuatilia. Kwa hiyo tuliangalia eneo hili la media ambalo tunasema linaathiri imani yetu. Lakini tukasema kuna eneo la utawala au serikali ambayo tunaona pia kwamba linaathiri imani yetu, utawala au serikali. Unaweza ukaweka kwenye mabano pia siasa, kwa sababu hamna utawala au serikali pasipo na siasa. Ni siasa ambazo zinainua watawala au zinaweka serikali katika madaraka. Kwa sasa tunapoongea, Dunia iko katika hofu na mashaka makubwa, pengine hata kuwa katika hofu na mashaka makubwa ya kuzuka vita ya tatu ya dunia. Kule Ukraine, kule Ulaya, Ukraine na Urusi wako katika vita na mzozo ule unazidi kupanuka. Awali Ukraine akiwa anapigana kukomboa maeneo yake yaliyokuwa yamekaliwa au yametekwa au pengine akijaribu kurudisha nyuma yule ambaye alikuwa ameingia kwenye eneo lake, yani Mrusi. Lakini katika siku za karibuni, kama umekuwa ukifuatilia, vita hii imekwenda mbali zaidi. Sasa Ukraine anashambulia ndani ya Urusi, akishambulia vituo vya kijeshi, magala na ngome, na inaonekana wako watu wanaozidi kujisogeza karibu na vita hii kila upande, wengine wakimsapoti Ukraine, wengine wakimsapoti Urusi. Lakini kule Mashariki ya Kati iko vita baina ya nchi ya Israeli na kundi la Hezbollah na kundi la Hamas na kundi la Houthi, karibu makundi matatu. Lakini amevuka mipaka, vita hii inapigana sasa na nchi nyingine. Sio tu haya makundi matatu, lakini Israeli ameingia Lebanon, lakini anapigana kule pia Syria, anapigana na nchi kadhaa nyingine. Lakini vita hii katika mwezi wa 9 na wa 10 imeingia hatua nyingine ambayo ndiyo hasa inayotishia vita ya tatu ya dunia. Nchi ya Irani imeingia katika mashambulizi na kuishambulia Israeli kama mara mbili, na Israeli akajibu mashambulizi yale ndani ya Iran, na Irani akajibu tena mara ya tatu. Na kama umefuatilia kwa siku 3 au 4 zilizopita, yale mashambulizi yamekuwa sasa ya mfululizo ndani ya Iran na ndani ya Israel na ndani ya Lebanon na kule Gaza. Mataifa makubwa na washirika wa kila upande pia wanajisogeza. Haijulikani utaishia wapi. Nataka kusema siasa, serikali, utawala unaathiri imani yako. Wakati Israel akijiondoa katika ukanda wa Gaza, kwanza wakati nchi hii ya ikipata uhuru wake kutoka kwa Wafaransa mwaka 1943, kulikuwa na makubaliano kwamba rais wa nchi hii atatokana na Wakristo, kwa sababu kwa wakati huo Wakristo walikuwa takribani 54%, na hawa waliobaki 46% walikuwa ni nusu kwa nusu, Waislamu wa madhehebu ya Shia na Waislamu wa madhehebu ya Sunni. Kwa hiyo katika makubaliano ya 1943 rais alikuwa anatokana na Wakristo kwa maana ya wingi wao wa 54%, lakini waziri mkuu alitokana na kundi moja na spika wa bunge alitokana na kundi jingine katika yale makundi ya Washia na Wasuni. Tunapoongelea leo, idadi ya Wakristo imepungua kufikia asilimia kati ya 33 na 35 kwa takwimu zilizopo. Kwa nini Wakristo wamepungua? Kwa nini idadi ya imani hii ya wengine imeongezeka? Kuwe na hakika ni kwa sababu ya siasa, serikali na utawala. Kwa hiyo serikali, siasa, utawala huathiri imani yako, huathiri ukuaji wa imani yako. Kwa sisi Wakristo tunaweza tukasema siasa, serikali, utawala huathiri kuhubiriwa kwa Injili. Eneo jingine tulitazama lilikuwa ni eneo la elimu. Unachokiamini, unachokijua, falsafa ulio nayo ni kwa sababu na namna ambavyo umeelimishwa, umelelewa, umekuzwa katika maeneo mbalimbali na elimu mbalimbali. Eneo jingine tulitazama ni eneo la uchumi. Kwenye eneo hili tulikaa sana pia. Fedha, kwa mujibu wa Suleiman, anasema ni jawabu la mambo yote. Moja ya sababu za kushuka kwa idadi ya Wakristo kule Lebanon kutoka asilimia 54 mwaka 1943 na kufikia asilimia hizo 33 mpaka 35 wakati huu ni kwa sababu ya nguvu ya upande mwingine wa kiuchumi kupitia kundi la Hezbollah ambalo sasa si tu kiuchumi lakini katika nguvu za kijeshi na kisiasa lina nguvu kuliko makundi mengine yote yaliyobaki. Na kwa sababu hiyo tunaona wazi ya kwamba uchumi unawaathiri au umeathiri kwa kiasi kikubwa Ukristo katika Lebanon au katika Mashariki ya Kati, na kama tulivyoona katika vipindi vilivyopita kule Afrika ya Kaskazini, katika nchi zile za Misri, Libya, Morocco na nchi nyingine za kaskazini, ambazo wakati wa karne ya kwanza zilikuwa ni nchi za Kikristo. Utashangaa kufahamu au kuona ya kwamba wanaoitwa mababa wa kanisa, Church Fathers, wengi wangedhani labda watu hawa walikuwa ni Warumi, labda watu hawa ni watu weupe, lakini Church Fathers wengi au mababa wa kanisa wengi, yani watu ambao wameweza kuandika historia ya kanisa na kuweka misingi kadha wa kadha ya kanisa kwenye ile karne ya kwanza mpaka ya tatu, ya nne na ya tano kidogo, walitoka Afrika Kaskazini. Kanisa kubwa kabisa kwa maana ya majengo na idadi ya watu na hususan Wakristo katika karne ya kwanza na kuendelea walikuwa wametoka Afrika ya Kaskazini. Chuo kikuu cha kwanza kati ya vyuo vikuu vya kwanza, chuo cha Alexandria kikiwa kule Misri, ni chuo kati ya vyuo vikuu vya kwanza maarufu na vya zamani duniani vikiwa vimeanzishwa na kanisa.
Lakini tazama leo nafasi ya Ukristo katika nchi hizo. Nini kilitokea? Nini kiliendelea? Serikali, uchumi. Lakini tukatazama eneo jingine la tano ambalo lilikuwa ni sanaa na burudani, the entertainment industry. Kama tulivyosema siku ya leo, tumetazama sana watu wanatumia muda wao wapi, muda wao mwingi wapi. Watu wanatumia muda wao mwingi kwenye simu zao, kwenye television zao, wakati mwingine kwenye majengo ya burudani na kama vile theater za picha, majengo ya burudani kama michezo ya kuigiza, vichekesho na kadhalika. Hii ni sekta ya sanaa na burudani. Mpira wa miguu kati ya michezo mingi sana yenye washabiki wengi duniani ni katika eneo hili la sanaa na burudani. Lakini njia inayotumika zaidi kukuletea sanaa na burudani ni ile njia ya mhimili wa media. Si watu wote wanaohudhuria kwenye viwanja vya michezo. Isitoshe, viwanja vya michezo vina nafasi fulani inayojulikana. Kiwanja chetu cha mpira hapa kinaweza kuwa na washabiki 60,000 kwa wakati mmoja. Lakini je, ni watu wangapi ambao hufuatilia mpira wakati timu kama Simba, Yanga na nyingine wanazozipenda zinapocheza zaidi ya 60,000? Na wengi katika hao hawafuatilii kwa kuhudhuria viwanjani, lakini hufuatilia kwa njia ya media. Kwa hiyo pia hapa tunaona uhusiano uliopo baina ya njia hizi au mihimili hii, mhimili wa media na mhimili wa sanaa na burudani. Tulitazama pia mhimili wa familia. Kama tujuavyo, familia ni taasisi ya kwanza ambayo Mungu alitengeneza au kuiunda na kuiagiza mwenyewe pale Eden, akianza na Adam, baadaye akimleta Hawa, na kisha wakipata watoto Kain, Habil, ambapo Kaini alimuua Habil, lakini wakaendelea kupata watoto wengine. Na hata leo dunia imejaa watu kupitia familia hii ya mwanzo. Na mwisho tulitazama au tunaendelea kutazama eneo la dini. Kwa hiyo ni katika eneo hili la dini tumekaa kwa muda mrefu, na hata tulipoishia ile tarehe 11 mwezi wa 10 tulikuwa tukiendelea kutazama eneo hili la dini. Na kwenye eneo hili la dini tulianza kutazama jinsi ambavyo Ukristo wetu huathiriwa na dini za kizushi. Tuliona nini maana ya uzushi, yani cult, nini maana ya uheresi au heresi, na tukaangalia mambo kadha wa kadha na vitu kadha wa kadha katika uheresi. Kisha tukaanza kufuatilia katika kitabu cha Ufunuo na kuanza kutafuta ufananisho kwa habari ya imani yetu ya Kikristo, jinsi na namna ambavyo katika imani yetu hii ya Kikristo jumbe za Yesu Kristo ambazo aliandikia makanisa saba, yale ambayo yalikuwa katika Asia Minor, zinatuhusu sisi leo. Kwa hiyo tuliishia tukiwa tunatazama maeneo haya saba au makanisa haya saba, na leo baada ya muda nimesema tujaribu kutazama au tujaribu kufanya mapitio ya eneo hili. Basi kuanzia kesho tutaanza kufuatilia kuona jinsi ambavyo Mungu ataendelea kutuongoza. Mungu akubariki sana, na kesho tutaendelea kutazama maeneo haya saba. Basi tuendelee kuwa pamoja siku ya kesho tukiendelea kutazama makanisa haya saba, ujumbe wa Yesu kwa makanisa haya saba, jinsi jumbe hizi saba zinavyohusiana na kanisa la leo kama taasisi, lakini jinsi ambavyo jumbe hizi saba kwa makanisa saba zimehusiana au zinakuhusu wewe Mkristo ajili ya sadaka. Na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao pia nikukaribishe kuendelea kutoa sadaka yako kwa njia ya mtandao kwa namba zile ambazo zinapita chini ya screen.